Mimi naitwa Shetani, yule aliyowasakadanganya Adamu na Hawa kala tunda. Nilitokea kuzimu, sijawahi kuangalia mpira. Leo ndo mara ya kwanza duniani kuja kuangalia mpira. Na penyewe Mungu kanifungua nyororo za chini. Mwezi wa Ramadhani nimetoa nyororo, ndo bahati yenu. Ndo bahati yenu. Shetani naweza akatukatika kwa njia yoyote ile. Shetani mimi dunia nzima na subiri kwanza, subiri.
Shabiki wa Yanga tiketi una tukulipie.
Unaongea na shetani, nitakugeuza mbuzi.
Nimekwambia wewe shabiki wa Yanga umekuja kuangalia mpira, tiketi unayo?
Dada, twende. Twende, uliza ulikuwa unataka kuongea nini?
Unayo?
Sasa kuongea ongea. Umeandika neno shetani, ina maana yani watu wa kuchukua ni shetani kweli, unawatisha mavipi?
Mimi nisikie. Mimi kipindi nasi, kipindi niko kule kwa Mungu, nilishindwa kumsujudia Adam kwa ajili ya kaumbwa kwa udongo. Nikashuka, nina hasira. Najaribu kuwatumia wanawake wote wanaovaa vimini, wanaovaa nusu uchi ni wakara zangu bila kujijua. Kama wewe unavaa vimini mwanamke, wewe unakutumia bila kujua shetani. Nakuja kwenye mpira.
Utapeli wake ni upi?
Nakuja kwenye mpira. Simba atacheza. Atatuburuza. Kipindi cha kwanza suruhu. Kipindi cha pili watacheza Simba. Sisi Yanga tutashinda kibati. Namaliza. Na tutaanguka anguka kwenye uwanja.
Mimi namuuliza huyu swali. Yaani anatupa vidhibitisho gani kwamba Yanga atashinda leo? Yaani kwamba atashinda.
Nisikie niwaambie. Shetani kabla hujawepo mimi nishaumbwa. Unabisha? Mimi ndo ABCD da. 6 6 zile namba nazo mimi. Yanga kipindi cha pili atapita, lakini hatacheza mpira. Kwanza tutajidondosha kwa ajili ya uoga. Tunawaogopa. Nisikilize, Yanga tunawaogopa.
Asante. Asante sana.
Tunawaogopa hali hali sio timu ndogo.
Bwana ndugu yangu umesikia nikwambie sio huyu tu.
Hali hali sio timu ndogo.
Tuseme timu nzima ya Yanga wanaogopa.
Ila mimi kuna ugomvi nitausababisha uwanjani utatokea kitu sio.
Vigani huo?
Siwezi kusema. Ugomvi wa kawaida. Ili baadaye kuna siku kuna paka ilikuwa katikati nyeusi.
Paka.
Alikuwa mimi shetani.
Ndugu
Paka.
Ndio mimi mwenyewe.
mtangazaji, nisikize nikwambie kitu kimoja.
Mimi ndo mwenyewe shetani.
Nisikize nikwambie. Huyu ni shabiki wa Yanga na amesema amekuja uwanjani. Hapa bado tuko nje na amesema ataingia. Je, ana tiketi?
Hana.
Utaingia kwa staili?
Subiri nichafute tiketi kwa mazingira.
Huna lolote.
Tulia.
Ndugu mtangazaji,
Tulia nitafute tulia. Tulia.
unamhoji mtu ambaye ana akili, ambaye mtu ambaye matokeo anayajua. Huwezi kumhoji mtu akajiita shetani. Simba hakuna shetani.
Wanauliza tiketi unayo?
Amekuja
Tiketi. Tiketi.
Nitamnyang'anya mtu mmoja hapa kwa mazingira.
Msikia mtangazaji, nisikie nikwambie kitu kimoja. Simba ni mabingwa, umesikia? Tulimpiga Al Ahly, tumempiga Al Merrikh, umesikia? Tumempiga Vita. Yanga tunaenda kutimiza tu nini ratiba. Huyu anachoongea haeleweki, huyu ni chizi. Mashabiki wa Yanga akili zao hawana akili. Wanapenda kubishabisha tu, lakini matokeo yanajulikana. Simba anaenda kushinda, mwambie tiketi anayo.
Wanauliza tiketi unayo tiketi?
Hebu tuoneshe kadi ya kulipia.
Nishaichukua kimazingira.
Tuoneshe.
Tiketi iko mfukoni.
Kadi hapa.
Tuoneshe tu.
Subiri.
Kadi hapa. Unayo? Wewe ni shabiki wa timu
Tiketi ipo.
Toa tiketi.
gani?
Tulia.
Tukulipie.
Uone rangi zake.
Nisikilize, nisikilize.
Wewe ni shetani wa wapi?
Mimi ndo Ruwasi.
Msemaji wa Yanga ni nani?
Tulia, tulia.
Msemaji wa timu ya Yanga ni nani?
Tulia. Mbona wewe unataka kuongea?
Ndugu mtangazaji, umemaliza.
Nisikilize. Hapa anataka kubishana na mimi.
Hana lolote.
Huyu hapa anataka kubishana na mimi.
Hana lolote. Alikuja Mwarabu na miswafu hapa akapigwa.
Nisikilize.
Nasema alikuja Mwarabu na akapigwa.
Yanga Simba, nisikilize niwaambie.
Mwarabu
Simba no, nisikilize. Simba wametafuta wanaume wanawake wenye virusi vya ukimwi wacheze na wachezaji wa Yanga waharibu. Hilo nawaambia mwache. Wachezaji wangu mseme mkawali
huyu akili
na unabisha.
Shukrani sana.
Huyu ni nani?
Unabisha.
Huyu ni nani? Anaitwa nani huyu? Anaitwa nani huyu? Huyu ndo shetani. Huyu ndo shetani wa Tanzania. Anaitwa nani?
Lazima wakae.
Na huyu anaitwa nani huyu?
Hao ni binadamu.